Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii, nikusalimia katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Majina yangu naitwa Linus Tinabo, mtumishi wa wakati. Ni mwendelezo wa masomo yetu ya elimu ya kiroho, na hii nipende kusema na wewe katika habari za uungu wa Yesu Kristo, maana ni idara wingi, ni mkanganyiko mkubwa sana wa wana wa ufalme kujadili katika hili. Nimeweza kufundisha katika klipu iliyotangulia kwa habari za sifa za kumjua Yesu ni nani, lakini utakapofikia katika sifa hizi, basi ndipo utakapokuwa umemfahamu Yesu ni nani. Lakini leo nataka nikufahamishe uungu wa Yesu Kristo aliye hai, na nipende kusema na wewe kwanza, kitu cha kwanza ambacho wajadili wengi wamekuwa hawafahamu au wanakosea, Mungu sio jina. Neno Mungu sio jina. Neno Mungu ni sifa. Ndiyo maana hata yeye mwenyewe anasema kwamba msitumikie miungu mingine, maana miungu ni wengi, ila kila miungu kwa waitumikiao na wale wanaoifuata huiita Mungu. Kama Artemi alikuwa anaitwa Mungu kwa Waefeso, lakini akiwa na sifa zake ambazo walikuwa wanazipata kwa huyu Mungu wao Artemi. Dagoni alikuwa ni Mungu kwa Wafilisti na miungu wa Ashera, lakini yote hiyo ilikuwa ni miungu, na kila miungu unakuta ana sifa zake kwa wale wamtafutao. Kwa hiyo nipende kusema neno Mungu sio jina, bali neno Mungu ni sifa. Bali Mungu wetu aliyeziumba mbingu na nchi, yeye anaitwa Jehova, ndio jina lake. Kwa hiyo unaposema Mungu umesema sifa, na ukilitambulisha kwamba muumba mbingu na nchi ndiye anafahamika kwamba ni Jehova aliyeziumba mbingu na nchi. Lakini ukitaja Mungu tu, ipo miungu mingine na watu wake wanaitambua au wanainadi kama Mungu. Kwa hiyo sasa, katika kuwa Mungu ni sifa, sifa za Mungu ni zipi? Ndiyo maana nimekuambia uungu wa Yesu Kristo. Maana tukitazama sifa ya kwanza ya Mungu wetu aliyeziumba mbingu na nchi, yeye sifa yake ya kwanza ni kwamba hana mwanzo wala mwisho. Sifa ya kwanza, amekuwepo na yupo na atakuwepo, hana mwanzo wala mwisho, sifa yake ya kwanza. Na sifa ya pili ni kwamba aliziumba mbingu na nchi na vitu vyote vilivyomo. Na sifa ya tatu ni Mungu anayeishi. Ukisoma kitabu cha Ufunuo, maandiko yanatuambia kwamba Mungu pamoja na wanadamu, yaani anaweza kaishi, anaishi na wanadamu vile vile. Kwa hiyo katika sifa hizi, kwa sababu Mungu ni sifa, ndiyo inayomfunua Yesu kuwa na umungu dhahiri, kwamba ukimuondoa Yesu katika sifa za Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, basi yule Mungu anakuwa hatoshi au anakuwa ni kilema. Nipende kusema na wewe katika kitabu cha waraka wa Yohana sura ile, waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5, na nitaanzia mstari ule wa 7. Kama nilivyotangulia kufahamisha kwamba siri ile aifunuaye ni Roho na anayefahamisha ni Roho. Kwa hiyo lazima umpate Roho ili aweze kukufahamisha. Kwa hiyo mstari wa 7 waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 mstari wa 7 anasema, naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli. Kwa hiyo mambo haya ninayotaka kusema na wewe kwenye huu mstari kuanzia wa 8 kuendelea, haya mambo anayashuhudia ni Roho. Kama hujaweza kuwa na Roho au hujapata ushuhuda wa Roho kushuhudia haya, huwezi ukayapata wala huwezi ukayajua wala ukayaelewa. Utabaki katika hali ya kujiuliza na sintofahamu. Ila anasema hivi, huyo Roho ndiye ashuhudiaye haya. Mstari wa 7 anasema, naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli. Kwa maana wako watatu, mstari wa 8, kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Kisha wako watatu washuhudiwao duniani, Roho na maji na damu, na watatu wao hupatana katika habari moja. Ndugu msikilizaji wa jambo hili, nataka niweke sawasawa ili upate ufahamu. Huyo Roho anashuhudia, anafunua hili kwamba wako watatu washuhudiwao mbinguni, ambaye amesema kwamba ni Baba, Neno na Roho, na watatu hawa ni mmoja. Kwa hiyo nimekuambia kwa sababu ni Mungu ni sifa, yeye sifa zake ni hizo, kwamba yeye kwa sababu ni Baba, ana mwanzo wala mwisho, amekuweko, anatambulika kama Baba. Lakini sifa ya pili, yeye ndiye aliyeumba mbingu na nchi na vitu vilivyomo. Na Biblia inatuambia kwamba Yesu Kristo ndiye fundi stadi, yeye ndiye neno lililoumba. Kwa hiyo aliumba. Kwa hiyo muumbaji ni neno, ni Kristo Yesu. Kwa hiyo anasema na Roho, watatu ni Roho, kwamba Roho naye yuko katika watatu washuhudiwao mbinguni. Kwa hiyo naye Mungu ni kwamba anaishi kama Roho. Kwa hiyo ukiondoa sifa hizi, mmoja wapo ukimwondoa katika sifa hizi, ina maana Mungu sifa, ambaye nimekwambia sio jina, ni sifa. Ukiondoa mmoja wapo katika sifa hizi tatu, basi anakuwa ni kilema, anakuwa hajakamilika. Sio Mungu mwenye sifa hizi ambazo tunampa kama Mungu muumba mbingu na nchi. Na maana yeye anaweza akawa miungu mingine, maana hizi sifa ndizo zinamkamilisha kuwa Mungu Yehova aliyeziumba mbingu na nchi. Ndio maana ukiendelea anasema kwamba kisha wako watatu washuhudiwao duniani, Roho na maji na damu, na watatu hawa hupatana kwa habari moja. Kwa hiyo kama tunavyojua mwanadamu, mtu aliye hai lazima awe na maji, awe na damu na awe na roho. Kwa hiyo anasema watatu wao hupatana katika habari moja duniani. Kwa hiyo mtu akiondolewa kitu kimoja katika hivi vitatu ambavyo ni maji, damu na roho, katika vitatu hivi hata jina lake litabadilika, ataitwa marehemu, sio mtu tena aliye hai. Ndio maana akatoa mfano huu, Roho akafunua hili kuhusiana na mbingu na akafunua hili kuhusiana na dunia. Ndio maana akasema watatu washuhudiwao duniani, maji, roho na damu. Hivi vitu kimoja wapo kimuondokea mwanadamu, si hai huyo, huyo hayuko hai, bali ni marehemu. Kwa hiyo ndio maana nikakupa habari hizi kwamba Mungu ni sifa, na katika sifa hizi ndizo zinampa Yesu umungu dhahiri kabisa. Ndio maana yeye alijifunua na yeye akasema kwamba mimi ndiye, na wasiosadiki kwamba mimi ndiye basi watakufa katika dhambi zao. Kwa hiyo hili linatupa uhakika wa dhahiri kwa maana tumefunuliwa na Roho kuwa naye yuko katika sehemu ya sifa ya Mungu. Huwezi ukamuondoa kuwa Mungu, basi Mungu atakuwa si mkamilifu. Ndio maana Mungu, ukifuatilia maneno ya Yesu katika sifa hizi nilizozitaja, anasema yeye yuko kabla ya misingi ya dunia kuweko. Kwa mfano ukisoma kitabu cha Yohana 17 anasema wakujua Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Lakini anasema baadaye ukiendelea kusoma anasema na umtukuze mwanao kama utukufu ule tuliokuwa nao kabla ya misingi ya dunia kuweko. Kwa hiyo naye ana mwanzo wala ana mwisho, Yesu Kristo anasema. Kwa hiyo naye ana sifa hizo zote za kuwa na kutokuwa na mwanzo wala mwisho. Na bado amekuja kama mwana, lakini baada anavyoondoka anawaambia wanafunzi wake kwamba bado kitambo kidogo hamtaniona, lakini naja kwenu upesi. Ulimwengu hutaniona, lakini ninyi mtaniona. Kwa maana yule Roho msaidizi aliyemsema anajifunua kwamba ni yeye atakuja katika ulimwengu wa roho, hatakuja katika mwili, bali atakuja katika roho, bali ni yeye yule yule. Kwa hiyo sasa, kama Mungu ni sifa, hizi sifa Yesu mwenyewe ameonekana kuwa nazo zote ambazo nimezisema kwamba Mungu anakamilishwa katika sifa tatu: hana mwanzo wala mwisho, yeye ndiye muumba mbingu na nchi, naye anaishi. Kwa hiyo hizi zote Yesu anasema anazo. Kwa hiyo ukimuondoa katika takwimu ya uungu, basi huyu Mungu atakuwa ni kipungufu, ni kilema ambaye hajakamilika. Kwa hiyo nipende kukuambia mwana wa ufalme, ninajua kwamba wewe unaweza ukacomment au ukakataa juu ya habari hizi, Lakini kwa sababu hujafikia katika sifa ya kufahamishwa haya, ndio maana nimetangulia kusema kwamba haya yana sifa zake zinazomfanya mtu ayafahamu. Si kila mmoja atakayefahamu. Ndio maana wapo wachungaji, kama nimemwona mchungaji mmoja mzee anasema kwamba hakuna mtu yote yule atakayesema Yesu ni Mungu haijui Biblia, lakini yeye ndiye katika madaraja ambayo nimeyafundisha mimi, ina maana yeye hajaenda hata darasa la kwanza. Yesu ana level yake ya kumfahamu. Ndio maana akasema huyu Roho ndiye ayashuhudiaye haya. Kwa hiyo kama hauna Roho Takatifu hauwezi ukayafahamu haya. Na ndio maana Yesu anasema nitajifunua na kujidhihirisha kwa yeyote yule anitakaye, akazishika amri zangu na sheria zangu. Kwa hiyo wewe hujashika amri za Yesu. Wewe uko katika tabia zako, ulevi wako, bangi zako, alafu na judgment ya habari za kwamba Yesu ni Mungu, Yesu sio Mungu. Sio level yake. Wewe anavyokuita, wewe mpokee hivyo hivyo. Kama ni mtume, mpokee hivyo hivyo, ila utii masharti yake na sheria zake, na upo wakati atakufunulia kuyafahamu haya kwamba yeye ndiye. Ukikataa kwamba Yesu si Mungu, basi umekataa, ni kwa ufahamu wako, lakini yeye ukimwondoa katika takwimu ya uungu, basi Mungu muumba mbingu na nchi naye atakuwa na mapungufu, ni kilema na wala hayupo. Sisi tunashuhudia haya katika ufunuo wa Roho, sio kwa kupokea kwa mtu, wala sio kwa kujifunza kwa mtu, wala sio mapokeo ya dini, bali ni katika ulimwengu wa Roho, ufunuo dhahiri wa Kristo Yesu. Na anayekataa basi atakataa, lakini akitualika au akitupa mdahalo naye tutaweza kufahamishana zaidi, ikibidi tuliitie jina la Bwana ili auonyeshe nguvu yake kwamba yeye ndiye Kristo Mungu mkuu. Mungu akubariki mwana wa mfalme kupitia hayo. Hilo naomba ulifahamu hivyo likae sawasawa kwa Mungu akubariki katika jina la Yesu.